Naam, Ivory Coast wamepiga marufuku kabisa wanawake kuvaa nywele bandia au wigs. Taifa la Ivory Coast, Cote d'Ivoire, wamepiga marufuku, na hii yani iko very interesting kwa sababu ya na ili hawajapiga marufuku sijui wapi wapi. No, haya mashindano huwaga yanafanyika ya Miss Ivory Coast. Sasa rais anayesimamia haya mashindano ndo ametangaza kuwa manake washiriki wote watakiwa kuja kwenye haya mashindano ya Miss Cote d'Ivoire, hawa hawatakiwi kuvaa nywele za bandia wala wigi. Wanatakiwa wawe na nywele zao natural, wawe na nywele za kwao kabisa. Yani kama hana hizo nywele basi hata anyoe kipara kabisa kabisa, lakini sio kuvaa mawigi, manywele ya kikoloni. Hii ni hatua ambayo ninaona ni hatua kubwa sana, na hawa Ivory Coast naona sasa wanaendelea kumuiga mwamba Ibrahim Traore, kwa sababu tunakumbuka naye ni vitu ambavyo amekuwa akivikataa, na kama hatua mojawapo alianzaga kupiga marufuku mawigi ya majaji wanayokuwa wanavaa mahakamani wakati wa usikilizwaji wa kesi pale mahakamani. Ibrahim Traore alipiga marufuku kabisa haya mawigi kwa watu wasivae mawigi, na Burkina Faso mawigi yakawa yameondolewa ya hawa majaji. Sasa upande sasa wa Ivory Coast ambako sasa ndiko na kwenyewe wamepiga marufuku kwa wale washiriki wote wa mashindano ya umisi katika taifa hili hawaruhusiwi kuvaa nywele za bandia wala mawigi ya bandia. Kabla sijaendelea mbali sana, kuna kitu ambacho watu hawakielewi. Mnadhani hizi nywele huwa zinatokea wapi? Haya, kama hapa unavyoona, nywele hizi huwa zinatokea India. Wachina ndo wanaofanya biashara za nywele, lakini wanaenda India kwenda kuchukua nywele ambazo Wahindi huwa wanazikata kama kuondoa mikosi. Yaani kwa mfano, wanasema wanazisacrifice au wanazitoa sadaka. Kwa hiyo wanaenda kwenye haya matempo yao ya Wahindi haya, wanaenda kukata zile nywele. Kwa unakuta mwingine anatamka maneno labda kuna mwingine anasema binti yangu mimi ni mgonjwa, maana waga wanafanya hivyo kila Jumamosi. Sasa binti yangu mimi ni mgonjwa, kwa anaenda kusacrifice zile nywele kama kuondoa mikosi kwenye familia yake. Nimewahi kuona mwingine, we mwenyewe haya mambo utayafuatilia mwenyewe. Hata ukisearch mwenyewe kwenye YouTube andika Indian sacrifices hairs, utaona video nyingi zitakuja pale, we mwenyewe utaziangalia. Sasa ndo kama hivi unavyoona hii hapa. Na mwingine anasema mume wangu ni mlevi sana na harudi nyumbani kwa wakati, wakati mwingine analewa mpaka analala kirabuni. Kwa hiyo nimekuja sasa kutoa hizi nywele kama kuzisacrifice. Nywele zile hawa watu wa wale wanaosimamia pale kwenye haya madhehebu yao au haya matempo yao, waga wanazichukua zile nywele wanaenda kuwauzia Wachina. Wachina ambao na wao wanaenda sasa kuzisafisha kidogo tu na kuziweka kwenye package nzuri. Hizi nywele ndo zinatumwa duniani kote ikiwemo Afrika. No wonder sasa dada zetu Afrika mnajikuta hamuolewi, wengine mko kwenye ndoa lakini mna matatizo, mnashindwa kuelewa kuwa hii mikosi inatokana na nini. Maana hizo nywele kumbuka ni sadaka, mtu ameenda kuzisacrifice kule kama kuondoa mikosi. Sasa mtu anaenda kuondoa mikosi, ameenda kuondoa mikosi kwa zile nywele kwa sababu yeye huyu mume wake anamsumbua, mume wake ni mlevi na mambo kadha wa kadha. Vipi zile nini zile nywele wewe ukizichukua ukaja ukazivaa huku Afrika, ni nini kitakachotokea? Kwa sababu umevaa ni sadaka ambayo imekuwa sacrificed kwa miungu, lakini wale ambao ni wasimamizi wa hayo mahekalu ya Wahindi, wao wanachokifanya wanazichukua zile nywele na kuwauzia Wachina, Wachina wanaenda kuzisambaza dunia nzima. Au uvaaji wa mawigi. Tunajua mawigi ni utengenezwaji wa makatani na nini na vitu kadha wa kadha, lakini hapo ndipo ambapo sasa mambo yanavyokuwa. Tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba hawa Ivory Coast wanajaribu kuondoa ile dhana ya utumwa, kwa sababu tukiendelea kutumia vitu vya watumwa hakuna siku ambayo sisi tutakuwa tuko huru. Hilo naomba ulielewe hilo jambo, kwa sababu ukumbuke, nikurudishe nyuma kidogo katika historia. Historia wakati wakoloni wamekuja kuchukua watumwa huku, walikuja kuchukua Waafrika kwa sababu Waafrika wana miili ambayo ina nguvu, na tunakumbuka.
Hasa pale nchini Marekani, wakati wazungu wameivamia Marekani, pale walikuwa hapo watu wanaitwa Wahindi wekundu au Red Indians kwa Kiingereza. Sasa walipofika pale wakaanzisha mashamba na hawa Red Indians wakawa hawawezi kufanya kazi zile, kwa sababu ukumbuke kuwa hawa Wahindi wekundu, yani miili yao ni dhaifu, sio kama miili ya sisi wa Afrika. Muhindi mwekundu aweza akavumilia masaa 4 juani akiwa analima, utamkuta amekata moto, amekufa kabisa. Hawa ndio Wahindi wekundu, Red Indians. Kwa hiyo hawa wazungu walichokifanya, wakaja Afrika kuja kuchukua watu ambao wana nguvu, kwa sababu wanasema kazi aliyokuwa anafanya Mwafrika mmoja ni sawa na Wahindi wekundu 20, kwa sababu hawana nguvu. Yaani hizo jamii zote, Wahindi wekundu, ukachukua wazungu, ukachukua Waarabu, ukachukua Wachina, hizo jamii ambazo hawana ngozi nyeusi kama ilivyopendelewa hii ya kwetu, kazi anayoweza akafanya mtu mweusi mmoja ilikuwa Wahindi wekundu 20 ndio unaweza ukawapa wakafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ikawa sasa katika haya hawa wazungu wakawa pia wanawanyanyasa wa Afrika au wanawake wa Kiafrika kwa kulala nao. Unaona? Kwa wanalala na sababu zilikuwepo. Kwa sababu unajua wazungu wakuta amelala na mke wake, au mke wake sasa mimi usiniguse, sijui nimechoka na nini, na huyu mzungu mwanaume ana kiu. Anachokifanya kwa sababu ana watumwa, kwa sababu kumbuke biashara ya utumwa, mtu alikuwa akinunua watumwa, manake ni mali yake, anaweza akawafanya chochote anachotaka kukifanya. Kwa huyu mzungu ataenda atachukua mtumwa mmoja alale naye. Na akilala naye basi wakuta katika hali kama hizo walikuwa pia wanapata ujauzito. Wakipata ujauzito wanazaa mtoto ambaye mtoto huyu alikuwa ni chotara. Na hawa watoto wakizaliwa, hawa watoto chotara walikuwa wanatritiwa tofauti, kwa sababu wao walionekana kama ni daraja la juu kidogo. Hawa watumwa ambao ni chotara, ambao sasa ni huyu mzungu ameenda kumbaka huyu mwanamke mweusi, alafu huyu mwanamke mweusi akaconceive akaweza kuzaa mtoto, na huyu mtoto alipozaliwa akawa ni, yani baada ya kuzaliwa huyu mtoto akawa ni chotara, kwa akawa yuko treated tofauti kidogo na hawa wanawake ambao ni weusi kabisa. Kwa wao sasa wanawake weusi wakaanza kujiona kuwa oh, kumbe ukiwa na nywele fulani hivi alafu ukawa na rangi fulani ambayo ni nyeupe, manake unakuwa treated tofauti. Kwa hiyo kuanzia miaka 1800 wakaanza sasa hawa wanawake, kwa sababu kuna makampuni yalikuja hapo ya kutengeneza hizi dawa za kujipaka, tunaita mkorogo. Kwa hiyo wakaanza kujipaka zile dawa ili waanze kutritiwa angalau vizuri. Yakaja makampuni yaliyotengenezwa na hawa wakoloni, yakaja makampuni ambayo na yenyewe yakaanza kuwatengenezea dawa hizi za nywele, ili maana mwanzo kabla ya hapo hawa wanawake walikuwa wanatumia mafuta ya ng'ombe kuweka nywele zao zikae vizuri zaidi. Nafikiri huu utaratibu upo mpaka kwenye baadhi ya makabila mpaka leo hii huku Afrika. Wanachukua mafuta ya nywele, amini mafuta ya ng'ombe yale, wanapaka nywele zao, alafu nywele zao zinaonekana vizuri. Kwa hiyo huko sasa, huko Marekani na maeneo mengine wakaanza kutengeneza hizi dawa na kuwafanya hawa mama zetu au wadada zetu waendelee kupaka zile na kujiona wao wako sawa. Kwa hiyo ikaenda hivyo na kweli wakaanza kupendeza. Kwanza kupendeza, wanawake wa kizungu wakalalamika kwa sababu wakaonekana hawa ni wazuri zaidi, kwa sababu unajua tena maumbile ya dada zetu wa Kiafrika, Mungu alivyowapendelea, Mungu alivyowabariki na ngozi yao, lakini wakaanza kuifanya hivyo. Sasa leo hii ndugu zanguni, hebu nenda kaangalia dada zetu hawa wanaotumiaga haya hizi chemical hizi kutengeneza nywele zao ili zionekane kama wazungu, wavae mawigi waonekane kama wazungu. Nenda kaangalie, utakuta ana nywele hapa zimetoka, huku nywele zimetoka. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya dawa ambazo dada zetu wanakuwa wanaletewa. Kwa hiyo sasa hiyo ikawa hivyo. Sasa hawa hata wakati mwingine unajua wakoloni walileta hili kuwa hii ngozi nyeusi walifanya kila namna ionekane ni ngozi ya kishetani. Kwa hawa wakoloni wakawa wanasema ukitaka kufanania na sisi angalau uonekane onekane kama malaika, wewe uwe na ngozi kama ya kwetu, yani ngozi ya kwao wao, lakini uwe na nywele kama za kwetu. Lakini ukweli ni kuwa hakuna ngozi ambayo wazungu wanaitamani wangekuwa na ngozi kama ya hii ya Kiafrika. Hakuna nywele ambazo wanatamani wangekuwa na nywele kama hizi za kwetu wa Afrika. Lakini wa Afrika sasa tukawa tumeharibiwa akili.
Mzungu huyu akasema, au mkoloni akasema kuwa wewe ukitaka ufanane na mimi na uwe na akili kama mimi, ni lazima ujibadilishe uwe kama mimi. Ndugu zangu, ni mnakumbuka wakati wa ukoloni wa Jerumani walitumia kitu kilikuwa inaitwa, maana hii tunaita ni colonial mode ambayo walikuwa wanatumia njia za kukoloni. Wa Wajerumani walitumia ile inaitwa direct rule ambayo ilikuwa na mateso makali sana. Wakaja Waingereza wakaja wakaibadilisha kidogo ikawa ni indirect rule. Ikawa hivyo. Sasa zote hizi zilikuwa ni mbaya, lakini ambazo zilikuwa zinawataka Waafrika wapiganie hasa hasa uhuru wao. Sasa wakaja Wafaransa na kitu inaitwa Wafaransa wao hawakutumia hiyo direct rule au indirect rule. No, wao wakaja na kitu inaitwa assimilation policy. Yaani unawezaje kufanana na Mfaransa? Na hili liliwakumba sana Wakongomani. Wakongomani yani kwa sababu ndio maana wakawawekea hata ni visa free kwenda huko Ufaransa, Paris Ufaransa. Kwa hiyo wakaja wao wakasema lazima ufanane na Mfaransa, uwe na nywele kama za Mfaransa, uwe na rangi kama ya Mfaransa, uvae kama Mfaransa, ule kama Mfaransa, uwe na dini ya Mfaransa ambayo ilikuwa ni Christianity, ambayo lazima pia uwe na mke mmoja, kwa sababu ndivyo, ili uweze sasa kuqualify vigezo vya kuwa ni Mfaransa. Hii ndo ilikuwa ni namna mbaya sana ya ukoloni ambayo sasa ikawabadilisha watu wengi. Ndio maana unakuta hata leo inaenda kaangalie, unakuta Wakongomani wengi wale wasiojitambua vizuri, unakuta wengi sana wanajichubua, wengi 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 mno. Ni kwa sababu ya, si hatuwalaumu wao, no, tunalaumu ukoloni uliowafanya hivyo. Ndio maana kwa sababu ya assimilation policy, kwa unatakaje, yani utawezaje kufanana na Mfaransa, uwe kama Mfaransa, iweje iweje? Kwa ni mambo kama hayo. Sasa Ivory Coast wao wamepiga hatua zaidi kuwa no, hatutaki mambo ya ukoloni. Tunachokitaka hapa ni uwe na natural hair. Ndivyo ambavyo sasa katika taifa hili la Ivory Coast, kumbuka Ivory Coast na yenyewe imekuwa colonized na Mwingereza na Mfaransa, sorry. Ukumbuke imekuwa colonized na Mfaransa. Kwa hiyo wameamua kuondokana kabisa na huo Ufaransa kwa hatua zile zile za mwamba Ibrahim Traore. Wanaukua Mwafrika, tunaona Afrika yetu sasa inapiga hatua. Kama tumeanza kukataa ukoloni, kama tumeanza kumkataa mkoloni na mambo yake yote, tunaona hii ni hatua kubwa ambayo Afrika sasa inaendelea kupiga hatua. Ninawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, tunawapongeza ndugu zetu wa Ivory Coast. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa.